Kwanza basi. Sasa kuleta pigo za kike mwanangu. Poa. Leta pigo sio uongo. Oh, unashangaa nini mwanangu? Letee panga hapo. Hamna panga ite. Pigo za mwanangu hapa zipo mwanangu.
Nyi watu gani? Mimi siwajui, shida nini?
Sikia kwanza. Vipi? Afu kidogo. Sikia kwanza. Tia maji kwanza. Tia maji, akose pumzi, akose pumzi, tia maji. Tia maji babu. Tia. Unaleta masiala sio? Unaleta masiala.
Tie kichwa wewe.
Unaleta masiala.
Mume wangu, kwa nini msimwache saa hizi?
Unajua makosa aliyofanya huyu? Mke wangu hivi sikusimulia. Huyu bwana makosa makubwa sana, hebu tulia.
Guse mguse uchano chano na viwembe.
Umesikia? Huyu ana makosa makubwa sana. Katembea na mwanafunzi, mtoto wa mjomba wangu. Dogo, dogo.
Hapana, hapana.
Wewe kweli?
Sikia blaza. Mimi
Tulia. Mwagia maji, mwagia maji tena.
sikia, nimemwona tu msituni.
Msituni wapi?
Wapi mwana msituni wapi?
Unajua mke wangu, ngoja nikwambie, hadi kesi mpaka sasa hivi ipo kituo cha polisi. Kwa hiyo mke wangu tukaona ni bora tumtese wenyewe. Unafungwa wewe dogo, au tukupeleke jela? Tukupeleke jela?
Hapana, hapana bro.
Tukupeleke.
Hapana. Mimi
Dogo, unajua unazingua dogo.
Kama hilo.
Dogo, unazingua mke wangu.
blaza, samehe blaza.
Udogo ni mchafu. Chafu sana dogo huyu.
Naomba nisikilize.
Dogo kwa nini?
Naomba nisikilize kwanza.
Haya, ongea.
Mwache asikilize kwanza. Nini?
Mbona ongee?
Najieleza.
Dogo, ongea.
Babu ongea babu hapa.
Dogo utauawa.
Najieleza, sikia blaza, najieleza.
Sogea, sogea kidogo mke wangu.
Unasikia blaza, sikia, najieleza, najieleza.
Sogea.
Najieleza.
Msikilize, msikilize.
Nilimkuta tu, unasikia dada? Nilimkuta tu msituni na nikamfungua. Msituni haya analia. Halo. Binti. Mbona unalia?
Kuna tu. Nifungulie kwanza.
Yes, nani amekufunga hapa?
Nifungulie kwanza.
Yes, pole sana. Umekumbwa na tatizo gani? Mbona sielewi?
Wewe acha tu. Yalinikuta wewe acha tu. Mimi nachokitaka nisaidie tu hadi peleka hadi nyumbani.
Nyumbani wapi? Upo vijiweni hapa kwa kina Isa?
Hiyo hapo tu.
Si. Okay. Okay, twende. Naweza nikakusaidia. Si unaweza kutembea au?
Eh.
Si, pole.
Mungu wangu, mtoto huyu ameniaibisha mimi jamani, jamani, huyu mtoto sijui yaani mimi hata sielewi jamani.
Wewe unamfahamu vizuri yule mtoto? Unamfahamu? Yaani mimi nataka unielekeze. Kweli hawa kina nani?
Jamani, Mungu wangu.
Kama
Veronica, Veronica mwanangu.
mbona kama huyu Vero?
Wewe mwanangu, kwa nini lakini ulikuwa wapi mwanangu eh?
Wewe kijana,
Ulikuwa wapi na kuuliza hivi, kwa nini unaniaibisha sana mwanangu eti?
ulikuwa wapi na kijana wangu?
Ulikuwa wapi eh? Kwa nini upo hivyo?
Unasemaje?
Unaumwa?
Unasemaje?
Shida nini mwanangu? Eh? Kwa nini lakini?
Haikuwa inanihusu mimi. Mimi nilimsaidia lakini natumiwa kama ndo nilikuwa natoka naye. Sio.
Dogo.
Wewe nieleze
Unazingua. Tie kichwa.
Hapana, samehe mwanangu, samehe.
Dogo.
Nimekuelewa. Samehe.
Nakupa onyo dogo. Utakuja kufa. Dogo utakuja kufa. Dogo. Dogo.
Huyu bado mwanangu, sasa sikia mwanangu sasa.
Sasa
Huyu hapa kuna bazaga pale maskani. Huyu tunafanya sivyo sasa.
Nasikia.
Ni twenzetu kwanza hivi kwa. Sasa sikia.
Dogo tulie.
Huyo kamba bado hajaza kutosha, zipigwe kamba za kutosha kwanza.
Mke wangu mimi natoka mara moja hapo, au sio? Narudi sasa hivi mke wangu.
Au una habari za mapenzi kwenye kazi kama hii mwanangu, acha usenge mwanangu.
Dogo. Narudi hapo. Twende.
Wewe kajizingua wewe mama.
Nani kaka?
Jina langu naitwa Diamili. Kama unaweza kunisaidia, naomba nisaidie. Na isitoshe ndugu zako hawataniacha salama, na nakuhakikishia sijafanya kosa lolote lile. Na isitoshe ndugu zako hawataniacha salama. Nisaidie, yani nipo sehemu ambayo hata sijui, simjui nani. Hata hapa sipajui, yani sielewi hata nielekee wapi. Sijui niko sehemu gani. Naomba msaada wako kama utaweza, naomba hivyo. Nataka tu nisaidie, nataka nitokee hata kijiweni na sielewi hata nipo sehemu gani hapa.
Kwani umetokea wapi?
Mimi nimetokea Njombe mjini.
Oh, Njombe si Tanzania?
Ndiyo, kwani hapa ni wapi?
Hapa mpakani na Kongo.
Mungu wangu. Sasa usafiri napataje labda? Labda sehemu ambayo labda ni jirani ambayo naweza nikapata msaada zaidi labda kupata usafiri ni sehemu gani nafika?
Sasa unaweza ukapita hapa ukatokezea barabarani.
Aha. Sawa, basi nashukuru. Nitakushukuru dada yangu.
Choma na mtia bisi.
Nazingua sana yule dogo. Oya, mbona uji mwanangu? Wai basi. Ah, kuwa. Ah.
Sasa nimekwambia mwanangu. Sasa mtesio. Sawa. Yuko wapi?
Mke wangu. Wewe mke wangu. Nini? Kaenda wapi hapa?
Amekimbia kanipiga.
Eh?
Mm.
Ah! Wewe dogo. Wewe dogo tumfuatilie. Mke wangu wewe. Kwani kakuumiza wapi mke wangu?
Kaniumiza mguu anataka kunibaka.
Alikuwa anataka kumbaka.
Kakimbia.
Ndio.
Kakimbia. Tunafanyaje dogo?
Sasa ni wapi kimbia? Huu msitu mkubwa ujue, usawa. Huu msitu mkubwa ukienda kwa mamiti nini mashamba ya watu.
Kakimbilia wapi?
Ana nyumba wala nini akakimbilia wapi sasa?
Kapita hivi.
Eh?
Akakimbilia utakuja nimpige kwa mfumo
Kapita hivi.
Kakimbilia huko.
mwanangu, hizi naziona hizi mwanangu.
Dogo tumfuatilie sasa.
Acheni.
Tunachelewa muda huo.
Kaenda wapi kwanza?
Atafika mbali.
Pita hivi.
Simama mke wangu.
Sasa sikiza maniga, mimi ngoja nitangulie.
Haina noma.
Unaongea Kiswahili? Ni town hapa hivi.
Town hapa ni Kinshasa, ni Mbele hapo kilomita 3 na point.
Kinshasa.
Kinshasa huku ni Congo Brazzaville, Kinshasa huku ndani ndani kabisa huku. Wow, huku ulikuwa umepotea parefu. Kilomita 3 sio mchezo, najua bado kijana, bado yang yang nini. Unaweza ukapasha kwa mguu ukaenda. Ni hapa tu.
Kwa nikipita hivi natoboa.
Yeah, unapita hapa, unanyosha. Barabara kuna lori hapo mbele. Unaenda kama kilomita 1 kuna vijiji. Unaenda tena kuna kijiji. By the way pale kunaingia kuna Kinshasa mjini kwenye utapata passport, utapata maisha, unarudi Tanzania.
Nashukuru Bigi.